Kabisa kiukweli kuwemo nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini anasema sharti athibitishwe kwetu sisi sote? Kwa kuwa tunatarajia kwenda mbinguni Yesu ajapo, na ni wajibu wa kila mhudumu swali lolote likiletwa, sikiliza, swali lolote likiletwa kwamba atalitatua hili kisha alithibitishe mbele ya watu wapate kuelewa, kwa sababu hamna mtu anayetaka kupatikana amekosea. Lazima swali linapoletwa mhudumu alithibitishe, ni wajibu wake mbele ya wengine wote pia wajue. Leo kumekuwa na imani za masharti ya kwamba mhudumu, mchungaji, mwinjilisti, naongea na wewe, hii siri iwe wewe ni daktari, unatakiwa kutunza siri. Nakwambia mpendo, yaweza kuwa ni kweli siri unaoshikilia na ushikilia, lakini siku moja itafichuliwa. Na Biblia anasema mhudumu alitatue mbele ya wengine na wao wafahamu. Haleluya. Kwa sababu hamna mtu anayetaka kupatikana amekosea akishikilia jambo lisilo kweli. Hakuna. Haleluya. Hakuna mtu kama huyo. Hakuna mtu kama huyo. Anasema 62, kwa hivyo tuna andiko na Yesu alisema maandiko yote hayana budi kutimizwa, ya kwamba hatuna budi kuthibitisha mambo yote. Ndiposa shikilieni mambo, hatuna budi, manake ni lazima tuthibitishe mambo yote, ndiposa au baada ya hapo ndo tushikilie. Kwa hiyo hairuhusiwi kushikilia chochote ambacho hakijathibitishwa kwa maandiko.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haitakiwi ndani ya kanisa la Mungu aliye hai kushikilia chochote ukaja kumshuhudia Mungu kwamba hiyo Mungu ametenda. Tunaposema ujumbe wa Malaki 4, tumerudishwa kwenye imani iliyokuwepo kwa mitume na manabii. Huko hatuoni vibadala ambavyo leo waaminiwa wanashikilia, hatuoni. Ifikie sehemu tukiri ya kuwa sisi tuko kwenye mwelekeo wa kurudi kwenye imani ya mababa, sio kwamba ndo tunayo. Inatakiwa itofautishe kusemwa hapa kwamba kiukweli ndo tuko kwenye mwelekeo wa kurudi, ila hatujarudi, kwa sababu hatuoni ripoti za madaktari huku kwenye Biblia kwamba watu walienda mahospitalini, hatuoni hapa. Kama tumerudishwa huko, inakuwaje shuhuda zinakuwa kinyume na ilivyoandikwa? Tuthibitishe mambo yote.
Amina.
Tukishathibitisha ndiposa tushikilie. Haleluya. Ndiposa tushikilie. Haleluya. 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 Anasema ama shikeni, shikeni sana, likamateni kufa na kupona, na mlishikilie, lishikeni, msiliachilie, yani kutulishike kufa na kupona, na msiliachilie, lishikeni lililo jema. Ni maandiko, kufa na kupona. Sasa kwa nini unapokaribia unaona wewe unajipima kwa kipimo chako? Unaona ya kuwa unataka kufa, unaliachilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana nilishikwa na njaa sana polini, nikasikia tumboni kuna kereketa. Sasa mara ya mwisho nilikula Alhamisi, kuna vuruga nikiwa ndani ya kichaka, nikakumbuka ya kuwa imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno itokalo kinywani mwa Mungu. Hilo ndilo uzima wa mtu.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Nilikusudia, nimefika nyumbani, Neema akasema nipe chai, nikasema hapana, sitakunywa kwa sababu nilikusudia baada ya ibada ya Jumapili ndio nitaweka kitu fulani tumboni. Mimi ni nani nayeregea kwa siku 3 hizo, wakati watu walifunga siku 40 kwa ajili ya kumtafuta Mungu? Gharama imelipwa wapendwa.
Amina.
Gharama imelipwa, sio mchezo, sio ile mama bima mnatembea na bima za afya alafu mnakuja kusema ya kuwa mnamwamini Mungu. Mtu anayemwamini Mungu aliyethibitisha mambo yote kufa na kupona yuko tayari kufa kwa ajili ya ahadi ya Mungu kutimia.
Amina, amina.
Na Mungu sio dhalimu aliyesema inawezekana, alichukua magonjwa yetu. Haiwezekani leo uko upande wake akuache ufe.
Kweli.
Kulishikilia, tukishathibitisha ndiposa hapo tushikilie, tusiliachilie, kufa na kupona. Anasema 63, nakumbuka shuleni. Shule, wangapi ambao waliwahi kwenda shuleni hata alishia la kwanza la pili? Ni wangapi? Nyosha mkono. Wewe Abigaili unasikia kabisa, wewe hauko shuleni. Haleluya. Aya, sikiliza sasa, shuleni. Nakumbuka shuleni nilijifunza jambo fulani, na wengi wenu mlijifunza somo lile lile. Sikiliza, analeta mfano wa kimwili kukurudisha kiroho. Na wengi wetu tumejifunza somo lile lile. Anasema ukiisha tatua hesabu, haleluya, ukiisha ifanya hiyo hesabu, unaweza kuchukua jawabu na kuithibitisha kwa ile hesabu. Mfano, Bwana abariki sana. Ukisha tatua ukapata jibu, mfano kwamba hii hesabu za mafumbo 2x jumlisha 5 sawa sawa na 9. Sawa sawa na 9. Si ndio umepata sasa? Hii ndio hesabu yenyewe, si ndio? Sasa x sawa sawa na 2. Watu waliosoma hesabu, si ndio imeonekana kwamba x, thamani ya x ni 2? Kwa maana kwamba 2 mara 2 hii ni 4, 4 jumlisha 5 9. Hiyo ndo namna ya kuthibitisha ili jawabu kwa hesabu yenyewe, kwamba inatakiwa balance huku na huku, mizani balance, kwamba 2 tunathibitisha mara x yetu ambayo ni 2 kujumlisha 5 sawa sawa na 9. Kwa hiyo hii 2 mara 2 4 jumlisha 5 sawa sawa na 9. Kwa hiyo 4 na 5 ukizijumlisha ni 9 sawa sawa na 9. Umeona ilivyo balance? Kwamba upande wa kushoto iko 9 na upande wa kulia ni 9. Hiyo ndio namna ya kuthibitisha jawabu ulilolipata. Rudi kwenye hesabu ili uthibitishe jibu lako kama litaleta mlingano, equilibrium. Haleluya. Mlingano, usawa, mzani umebalance. Anasema wangapi walifanya hivyo? Eti sasa tunaulizwa wangapi sasa tulifanya hivyo shuleni?
Amina.
Eti wangapi?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Si tulifanya hivyo?
Kweli.
Huu mfano sasa turudi kiroho. Tunaposhuhudia habari za kwamba Mungu amefanya, turudi kwenye maandiko tuone ya kuwa je, haya ambayo tunayashuhudia sisi Mungu aliwahi kufanya hivyo kulingana na neno? Hapo ndio mahali pagumu.
Amina.
Wangapi walifanya hivyo? Ninyi nyote bila shaka, ninyi nyote bila shaka, ndipo huna haja ya kuwa na wasiwasi au jawabu lako ni sahihi au la.
Amina.
Jibu la hiyo hesabu limethibitishwa na hesabu yenyewe.
Haleluya.
Jibu la hiyo hesabu kwamba ni 2 limethibitishwa na hesabu yenyewe, kwamba tulipopima, tulipokuja kuweka jibu letu, imeonekana kuwa pande zote zimelingana, 9 kwa 9.
Haleluya. 9 kwa 9. Na kuna utaratibu hapa nimekosea. Unaona hizi sawasawa nimeziweka tofauti na hizi. Ilitakiwa ziwe na mtiririko ule ule. Kama ni mwalimu aliye makini anakukosesha kwamba uliweka masawasawa pembeni hapa, ilitakiwa zije zimelingana. Na ndiposa ukiishia hata hapa bado hujamshawishi mwalimu. Kwa hiyo nataka aone kwa hiyo unarudi 2x jumlisha 5 sawa sawa na 9. Haleluya. Jibu kwa kuwa lilikuwa hivi. Kwa hiyo jawabu lake ni 2. Kwa sababu alikuuliza hiyo thamani ya x ni ngapi, umwambie. Lakini mtu ambaye anatazamia ni huyo Mkristo kweli mzuri, mwaminifu, lakini anashikilia mambo ambayo sio sahihi. Yeye angeibia jawabu kwa sababu alisikia mwingine anasema anaamini, na yeye angechukua hivyo kwa hofu ya kuonekana akisema haamini ataonekana mpagani. Kwa hiyo yeye angeibia jawabu kwamba tu ni 2, akiambiwa thibitisha hiyo 2, njia utaratibu wa kuipata hiyo 2 iko wapi? Hana majibu kwa sababu hawezi akathibitisha, alitazamia. Kwa hiyo haleluya, tukirudi huku sasa, jibu la hiyo hesabu limethibitishwa na hesabu yenyewe kama tulivyoona. Kwa hivyo unajua umepata jawabu sahihi kama kila moja yako kwenye ubao ama karatasi imethibitishwa, jawabu likathibitishwa, jawabu likathibitishwa kwa hesabu, basi umeipata. Hamna anayeweza kusema si sahihi, si tumethibitisha. Mfano hapa, nani anaweza kusema mbili mbili sio jawabu sahihi la hapa? Kwa sababu tumeithibitisha, tumeithibitisha. Na umepitia kwenye magonjwa, umedumu kumwambia Bwana, nimetengeneza njia zangu, wapi kuna shida, wapi Bwana nategemea, wapi nategemea akili ya kibinadamu, wapi Bwana nisamee, ila nimekungoja kwa sababu wewe ni mkweli na mwaminifu, uponywe. Alafu uje ugonjwa mwingine uambiwe huwa hutapona, Mungu hatakuponya, nenda kwa daktari. Hiyo isingeweza kuwezekana. Kwa nini? Kwa sababu ulimuona Mungu. Lakini kumekuwepo na ubabaishaji mwingi, ubahatishaji ya kuwa leo mtu ameponywa na Mungu anashuhudia, kesho kiwango lazima kipande, unasikia tena anashuhudia habari zingine tena. Sasa ni mtu yule yule, kinywa kile kile, mwamini yule yule, alichoshuhudia jana kimekuwaje kitofautishane na leo? Haiwezi kawa hivyo. Hujathibitisha jawabu, hujachukua hesabu au jibu lilopata, ukaenda ukalithibitisha, ukaliweka, halafu ukaona kama ni kweli. Kwa sababu kama sio kweli itabidi urudie hesabu kabla ya mwalimu hajasahihisha. Kwa sababu mwalimu anapokuja kukusanya kazi yake, mitihani yake, huna namna ya kwenda kuichomoa karatasi yako, labda ni wizi ndio kukwea penginepo dirishani kuingia ndani ya nyumba ya harusi. Utachomolewa mpendwa. Haleluya. Utachomolewa. Utachomolewa. Haleluya.
Amen.
Anasema basi umeipata, hamna anayeweza kusema si sahihi. Huna budi kupata na kuifanya kazi yako vizuri na barabara na jinsi unavyopaswa kufanya, na jawabu lako limethibitishwa. Unaweza